Karibu kabisa ndani ya neno la matumaini asubuhi hii njema kabisa tena ya kupendeza. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 6 mlango ule wa 31. Baba zetu walila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ila wale waliokuwa pamoja naye jangwani. Yesu akamwambia, amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni kilitoka kwa Baba yangu, aliwapa chakula cha kule jangwani kutoka mbinguni. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aaminie hataona kiu kamwe. Ya mstari ule wa 42 47, amini amini nawaambieni, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani, wakapata kula na kushiba kwa siku zote. Basi yeyote atakayenifuata mimi atakuwa na uzima, tena uzima wa milele. Baba zenyu walila na wakawa na uhai tena na uzima. Basi ninachokuambia chote ya kwamba kitatimia katika imani, maana Mungu yu pamoja nasi na katika safari zetu atatulinda. Bwana alibariki neno lake. Asante sana kwa majira haya asubuhi ambaye Bwana ameweka mbele zangu mimi nawe kulipokea neno la matumaini. Baba zetu na mababu zetu waliotoka katika nchi ya Misri, katika sehemu ya jangwa, wakielekea nchi ya ahadi, maana ahadi za Bwana zadumu milele. Baba katika jangwa aliwapa chakula. Waliamka asubuhi wakakusanya mana waliyakula kwa siku, na kesho yake wakaamka tena majira ya asubuhi wakasonga kuchukua mana mengine, ili kwa ajili ya siku iliyokuwa inafuatilia. Nasema nini katika habari za neno la matumaini? Bwana atatupa chakula chetu. Kristo akasema, aminini nawaambia, mimi ndimi chakula chenyu cha uzima tena cha milele. Atakaye nifuata mimi hataona njaa tena, tena hatapita katika hali nzito ya kukosa vyakula ya kila siku. Bwana anatupa riziki yetu ya kila siku, anatufanikisha na kutusaidia ili katika hatua zetu zote za baraka tunafanikiwa tuingiapo na tena tunafanikiwa tutokapo. Kibali chake Mungu kinakaa nasi na nguvu zake zinatutawala. Ni jambo gani unataka Bwana akufanyie leo na akutendee katika hatua zako za kila siku? Ikiwa Bwana Mungu aliwapa Israeli katika jangwa mana na wakala, wakashiba, wakasaza na maisha yakaendelea, pia nasi Bwana atatufanikisha hasa sana katika hatua hii ya dunia hii iliyojaa maovu, dunia iliyokosa vyakula na hali iliyo nzito kila kuchao. Atatusaidia, atatupigania na tena zaidi ya yote atatupa kibali cha kuenda hatua za watu waliobarikiwa. Natangaza katika habari za baraka asubuhi njema kabisa, popote ulipo, mwamini Kristo, mfuate yeye kama tegemeo na kimbilio ambaye ametusaidia. Maana tangu siku ilipoanza amekuwa nasi, tangu tulipoanza juma ametusaidia, tangu alipotutetea haijakuwa nyepesi. Wema wake na fadhili zake zimekuwa nasi. Natangaza popote ulipo ya kwamba kama Mungu aliyelisha jangwa wa Israeli na kuwapa mana, hata nasi katika kizazi hiki atasimama nasi, atafanikisha riziki zetu, atatutetea na kutuonekania. Ni wewe ni mtu wa dhamana sana majira ya asubuhi. Yehova akufungulie mabingu na afungue milango ya baraka juu yako, tusiwe na lolote litakalo kushinda. Uwepo wake na ukuu wake ukuzingire kila kuchao, na kiu akitatuweza sisi, maana Yesu Kristo ndiye maji ya uzima, atatulinda na kutusaidia na kututetea. Wewe ni mtu wa dhamana sana. Neema ya Baba ikusaidie. Jinsi Bwana Mungu alivyolisha Israeli katika jangwa, hakulishe pia nawe katika sehemu hii. Yawezekana uko katika jangwa lako zito kabisa, yawezekana unapitia changamoto nyingi katika jangwa lako sasa, wajiuliza, itawezekana nitatoboa? Nimekuja na habari za matumaini asubuhi njema kabisa. Hakuna jambo linalomshinda Jehova, hakuna jambo linalomshinda Bwana wa majeshi, hakuna Jambo linalomlemea Mungu wa Israeli, haya yote yanawezekana. Kuwa na imani kwake Jehova, yote yanawezekana. Yako mbingu imefungua kwa ajili ya huduma wako, mbingu imefungua kwa ajili ya watoto wako, mbingu imefungua kwa ajili ya kazi ya mikono yako, mbingu imefungua kwa ajili ya biashara yako, mbingu imefungua kwa ajili ya watoto wako. Na tunatangaza majira ya asubuhi, pokeeni kibali cha kufunguliwa, pokeeni kibali cha kuinuliwa. Kwa Mungu alivyolisha Israeli katika jangwa, akawapa mana, wakala asubuhi, wakarogota, wakala siku nzima, angali mwaminifu, na hata kwa kizazi hiki atakulinda na kukutunza milele. Atukuzwe Mungu wa Israeli kwa umbali huu ametulete. Bwana, ulitunza na kulinda Israeli katika jangwa. Wakati huu tena tunakualika tulinde na kututunza katika safari zetu zote za kila siku. Ututetee na kutuonekania, utupiganie na kutuzingira, na jina lako litainuliwa. Siku ya leo ibarikiwe, na wote watainuliwa wote na kubarikiwa popote walipo, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. 45 61 46 8 tin namba ya Radio Fortune Africa. Semani kituo hiki maombi tena kifedha, na jina la Baba litainuliwa milele. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Asante na karibu, na neno litadumu milele na hata na milele. Bwana watende mema.